Kwa majina naitwa Oliver Emmanuel. Ni mkazi wa hapa Kahororo. Nilikuwa naomba kwa serikali itusaidie tuangalie, make matukio yamekuwa mengi Kahororo mpaka tumeanza kuishi kwa hofu. Ndio hilo naomba serikali tuangalie.
Kwa majina anaitwa Morris wa DJ Shababi. Nilichokuwa nakiomba mtupatie, yani serikali tupatie ulinzi kwenye kata yetu, maana amani hakuna. Wizi umekisiri, vifo vinakisiri, mpaka sasa hivi ndani ya miaka miwili tuna matukio matatu mfululizo. Tulifiwa na mtoto ikawa kimya, si ndio? Juzi hapa kuna kijana mwenzetu hapa amefariki kwa njia ya kutatanisha, kimya. Sasa na hili pia limetokea. Siku tunaomba msaada wa ulinzi. Tunaishi kwa hofu, hatuna amani kwenye hii kata.
Kwa jina naitwa Dr. Mseleta Nyakiroto, ni mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kagera. Leo mnamo saa 7 mchana tulipokea miili ya wanawake wawili, mmoja mtu mzima na mwingine kijana, ambao miili yao ilikuwa inatokea eneo la Kahororo, na uchunguzi wa awali miili yote ilionekana kuwa na majeraha sehemu za shingo na usoni. Kwa hiyo miili ilipokelewa na imehifadhiwa kwenye chumba chetu cha kuhifadhi maiti. Na bahati mbaya, wakati tunawapokea hawakuwa na ndugu, kwa hiyo majina yao hayakuweza kufahamika.
Baada ya kufika muda, kapigiwa simu na mke wangu kinieleza kwamba huku shemeji yako amepata matatizo. Tumeweza kufika pale kwake, tukakuta ndani ya nyumba mle mlango umefunguliwa, na tukajaribu kuangalia pale ndani tukaona damu zimetapakaa. Kwa hiyo alichonieleza, uwahi mapema nje tuangalie hili tatizo. Na moja kwa moja mimi nikasitisha katika kazi zangu, nikaelekea kuja nyumbani. Na tumeweza kufika tukakuta wao wenyewe walikuwa wameogopa hata kuingia ndani mle. Kwa hiyo tumefika na ndugu zake au ndugu zangu. Tukafika pale nyumbani, tukaingia ndani, tukaenda moja kwa moja mpaka ndani, tukamkuta Mama Karen amekatwa na panga kwenye taya hapa. Kwa hiyo hapo tumeanza utafiti na tukaanza mazungumzo kwamba tuelekee polisi ili tukatoe ripoti. Tumeenda moja kwa moja mpaka polisi. Tumefika kule, kawaeleza, kachukua muda mpaka sasa hivi tumeweza kufika